KASI Media. Wow.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year!
Hongera.
Mwenyezi Mungu amjalie sana Diamond Platnumz, ametuheshimisha, amesaidia watu, amesaidia wasanii. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu babake mzazi Mama Dangote. Mungu amjalie sana Esma dada yake, familia yake yote ijalie sana. Sisi tunampenda sana Diamond.
Yes of course, mimi naitwa Kasamalo, niko na exclusive interview na ISSA AZAM kabisa. Inakuwaje mzee?
Bana safi bana.
Unyama? Mzee umewaka kinoma kwanza.
Inaitwa rangi ya ndimu. Hii amedesign the number one Tanzania.
Okay.
Mwenye tuzo la uvishaji Tanzania, anayevisha wabunge, mawaziri, maharusi, wastaarabu, wanasheria, mawakili, JM International, Mugilo, Papa Mugilo. Mungu amjalie maisha marefu. Mwaka mpya huu unaoanza huo ni mwaka wa baraka kwake, na ukitaka kuoa mke wako asikuache, hakikisha mme wako anashona kwa JM International. Ndio mtu ambaye suti zake ni kali sana. Mbona mimi niko poa?
Nice.
Marekani.
Umewaka kabisa. Umepoa. Umepoa.
Baba.
Baba, hii suti material yake kama sio ya bongo. Tutajie tofauti tatu sio ya Diamond na show nyingine ambazo zimefanyika ndani ya mwezi huu.
Tofauti ni nyingi sana. Tofauti nyingi sana. Hii ni show ambayo itakuwa na matukio mengi.
Ndio.
Show ya live ambayo utashuhudia mavitanda, matukio yote ambayo aloimba kwenye nyimbo unayaona. Show hii. Hii ni show kama ambayo alisha kufanya Kenya. Ndio show ya leo hapa.
Kama kati unazindua album.
Hatari sana.
Okay, sawa. Hii show ina mambo mengi sana. Watu wanatamani kuona. Kuna wengine wanatamani kuona labda pengine show haijajaza kwa ukubwa labda Diamond hivi na vile. Wewe unaonaje mpaka sasa hivi mapokeo ya watu kwamba Diamond huenda akaandika historia?
Tunashukuru Mungu kwanza. Tiketi za milioni 7 zilikwisha. Tiketi za milioni 5 zilikwisha. Hizi ni meza. Milioni 7, milioni 5, milioni 3. Sawa, zilikwisha. Kwa sasa hizi laki laki hizi ndio kabisa usiseme, watu ni wengi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni nyomi. Na uzuri ni kwamba kila alokuja hapa na simu. Hamna mambo yale si njooni mbele, njooni mbele, mbele mjaze, hakuna hiyo swala. Show kali, show kubwa, show ya kisasa, watu wana enjoy sana. Bonge la show mwanangu.
Wamesema sio zile ambazo watu njoeni mbele tujaze.
Kama show ya juzi
Kuna watu pengine waliwaambia watu hivyo kwamba sogeni mbele tujaze.
Jo, bana, no, wanangu njooni mbele, njooni mbele mbele. Alafu kule mshwari kule hamna watu.
Show ya nani hiyo?
Ushajua. Ushajua.
Mimi sijui nitajie show ya nani.
Ushajua. Njoo Machumali.
Bwana, Alikiba analalamika kwamba lazima kwanza Wasafi kama mumchokoze hivi ndio mweze kupata boost katika matukio yenu. Ile kauli ambayo alizungumza Alikiba alikuwa yuko right kwamba nyinyi mnatafuta chokochoko zozote ile aweze kuzungumza. Alikiba ndugu yako kabisa.
Huwa naongea kila siku. Sifa kubwa ya Diamond Platnumz ni kuweza kuwasaidia watu bila kujali watu wao watamsaidia vipi. Diamond miaka 7 nyuma aliongea maneno haya, itafikia hatua mtanichukia, mkichoka kunichukia mimi mtaniletea msanii wangu, maziwa yangu, mtindi wangu ambaye ni Harmonize. Sawa, mtaanza kusema na huyu ni zaidi yangu. Sasa hivi bongo hii wanao trend wote ni Wasafi.
Salamu amefanya interview, amekubali moto wa Harmonize kwamba Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri. Wewe unalipinga hilo?
Kwani si msanii wa Wasafi Harmonize? Kwani msanii wapi?
Sasa hivi anajitegemea.
Na lebo gani?
Ya Konde Gang.
Wasanii gani?
Ibra.
Mwingine
Wame sign out.
Kuna gang na msanii mmoja. Gang ya mnamle sasa ndio wasanii wanne watatu. Nitajia wasanii wanne wa gang yake alowatoa. Au nitaja mmoja alomtoa.
Ibra, Angela.
Eh?
Ibra Angela. Bana
Amemtoa wapi?
Akamtoa from zero.
Msanii. Simu hii kama yangu ana. Huyo msanii kweli. Hawezi kununua vocha huyo msanii.
Sasa upo kwenye kampuni kubwa Issa.
Saidia. Sisi Diamond ametubrandi, Diamond ametuongoza, Diamond ametuambia pita hapa, ingia hapa, weka hapa. Sawa. Sisi leo Diamond, wallahi billahi naongea maneno haya, huu mwaka unaanza, hakuna msanii aloweza kukaa kwenye game miaka 10 na bongo hakuna. Nitajie nani?
Alikiba, Mwana FA, AY, AY,
Eh? Nani?
AY.
Hao ni mabraza.
Bwana ndege bwana, ndege mpaka leo hazijafika.
Hakuna msanii anayekaa senene Tabata. Sio msanii.
Kwa Alikiba sio msanii?
Msanii angaa Tabata.
Sasa Alikiba nyumba yake ya kifahari lakini.
Msanii yoyote, sikilize, msanii yoyote sema anaokaa wana daladala, sio msanii. Anataka msanii sema anaokaa ni Uber, bajaji. Manake hizo njia hizo huwa hawapiti daladala, hawazipiti. Ndio msanii. Lakini ndio nikusaidie, miaka ya nyuma ilikuwa msanii ili awe na heshima, unasikia Lady Jaydee ana Range, Professor J ana Prado, sawa. Watu wanashuka, watu wanaumia sana, wasanii kuna magari mamoja mamoja. Diamond ile kaivunja, kafanya nini? Kaivunja. Ana gari ngapi?
Ana gari zake ambazo ana Escalade, ana Rolls Royce, ana BM, ana V8.
Analinga, apambane, asaidie watu.
Bwana Alikiba saidii watu.
Eh?
Alikiba saidii watu.
Kamsaidia nani?
Isa, nikurudishe nyuma kwenye video ya Dushelele Shulele Dushele Dushelewa eo. Ulikuwepo kuwepo?
Niko.
Alikupa chafu kukupa chafu kwenye ile video.
Kaangalia ile video ile nilivyopauka. Kachukua ile video kaangalie. Niko video ya Dushelele, niko video ya huyo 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 nimo ya Alikiba, niko video ya Kidela. Binadamu onekani mwema paka wema waseme mema.
Lakini walikupa platform ndugu zako ukaonekana wakati ule Alikiba msanii mkubwa unajua.
Niangalie nimepauka au sijapauka?
Sio kamera za zamani bana zilikuwa zinafisha watu.
Mjomba. Njaa sio nzuri. Njoo sasa kwa Simba huko. Afu niangalie nilivyo.
Lakini kwa Simba hujawahi kuonekana kwenye video yoyote. Alikiba alikupa nafasi ya kuonekana.
Diamond afanyi kazi kama mantilie. Diamond afanyi kazi kama muuza chai. Diamond anaweka watu kwa sababu na mipango na idea za kazi zao. Sisi hapa kazi yetu ni mainfluencer wa Diamond Platnumz. Kuongelea muziki wake, kupromote muziki wake, basi.
Lakini hatujawahi kusikia mtaje Issa Azam kwenye hata kwenye nyimbo basi, kwenye video usionekane Issa.
Kwani crown nani kapewa?
Umepewa wewe milioni 12.
Kwani nipewe crown na wengine wasipewe?
Una kitu.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year!
Hongera.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie sana Diamond Platnumz, ametuheshimisha, amesaidia watu, amesaidia wasanii.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu babake mzazi Mama Dangote.
Oh. Ndio.
Mungu amjalie sana Esma dada yake, familia yake yote ijalie sana.
Ndio.
Sisi tunampenda sana Diamond sana, na tunachukua fursa hii hapa Diamond tusha kukukosea, atusamehe sana.
Oh.
Hii ni Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year bro.
Tunakuombea upate gari nyingine mwaka huu.
Mimi nakwambia ndugu yangu, uweze kuajiriwa sehemu official, upate hela nyingi, uwe mtu wazuri sana.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Bana, mimi nakushukuru kwa muda wako Issa Azam.
One love sana baba. Happy New Year.
Happy New Year.
Ya Platinum, Zuchu, Diamond.
Cheers.
Yeah.